Yamebainishwa Juni 14, 2021 jijini Dodoma na Wakili Mkuu wa Serikali Gabriel Malata katika ufunguzi wa mafunzo ya siku 4 kwa mawakili wa serikali, ambapo imebainisha ofisi hiyo ilipewa jukumu la kuendesha madai ya kesi ndani na nje ya nchi.
Kwa mwaka wa fedha wa 2019/2020, Ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali ilifanikiwa kuokoa fedha ambazo zinatokana na mashauri yaliyokuwa yamefunguliwa dhidi ya serikali na taasisi zake kiasi cha trilioni 11.4, ambazo kama sio kwa uimara wa mawakili wa serikali ambao wako mbele yako, basi fedha hizo zingeweza kulipwa kwa watu wasiostahili na kuisababishia serikali hasara ya kiwango hicho. Kwa sasa Ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali ina mawakili 88, mawakili 88, lakini kwa ikama yetu tunapaswa kuwa na mawakili 308. Kwa hiyo unaweza kuona Mheshimiwa mgeni rasmi upungufu huo uliopo ndani ya Ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali. Lakini ofisi yetu haijakaa kimya. Pamoja na upungufu huo, tumejiongeza tukaona kwamba hivi ni kwa nini tuendelee kuteseka wakati kuna mawakili wengine wapo ambao wanaweza kutusaidia kuendesha mashauri katika maeneo mbalimbali.
Akifungua mafunzo hayo, mwanasheria mkuu wa serikali Profesa Adelardus Kilangi amewataka mawakili wa serikali nchini kuendelea kujielimisha kila siku kutokana na kukua kwa taaluma ya sheria.
Wengi wenu sasa kwa kweli mtashirikiana na wakili mkuu wa serikali katika kuendesha hizi kesi mbalimbali ndani na nje ya nchi. Na najua wengi wenu tayari wakili mkuu wa serikali ameshawapatia instruments kwa ajili ya kuweza kusimama kwa niaba ya serikali na mwanasheria mkuu wa serikali kuweza kusimamia hizo kesi. Na anasisitiza ndani na nje ya nchi. Na kama ni ndani na nje ya nchi, ni lazima muwe na skills za kuweza kusimamia na kuendesha mashauri haya ndani na nje ya nchi. Inaweza kuwa kwenye mahakama za kimataifa, inaweza kuwa kwenye mabaraza ya kimataifa, inaweza kuwa kwenye nchi mbalimbali.
Nao baadhi ya mawakili wa serikali wamesema mafunzo hayo yatasaidia kuongeza juhudi zaidi katika usimamizi na utekelezaji wa sheria.
Kwa majina naitwa Magdalena Oleseiai John, wakili wa serikali kutoka Korogwe. Haya mafunzo ya leo ya kuanzia tarehe 14 mpaka tarehe 17 ni mafunzo maalum kwa ajili ya mawakili wa serikali na mimi nikiwepo mmojawapo kwa ajili ya kuendelea kuongeza ujuzi, lakini vile vile katika kujadili sheria mpya zinazoendelea kubadilishwa na serikali yetu na kufanikisha utekelezaji wa majukumu yetu kama mawakili wa serikali.
Naitwa Daniel Nyakiha, ni wakili wa serikali kutoka ofisi ya wakili mkuu wa serikali. Kwa kweli tunaishukuru sana ofisi kwa ajili ya mafunzo haya. Sisi kama mawakili wa serikali itatujengea uwezo katika kuendesha mashauri yote yanayohusisha serikali na taasisi zake katika mahakama zote ambazo serikali mara nyingi inashtakiwa, hususan mahakama kuu. Tumewaona wakufunzi wengi, wengine ni majaji wastaafu na wengine bado ni majaji ambao bado wako kwenye mahakama. Kwa hiyo tunaamini sisi kama mawakili wa serikali, mafunzo haya yatatusaidia sana katika kutujengea uwezo wa kukabiliana na mashauri ya serikali.